Tena ni wakati mwafaka ambao tunaungana naye waziri wa masuala ya afya kwenye chuo cha anuai cha Sigalagala, Bwana Washington Odhiambo. Washington, hujambo vipi?
Sijambo.
Siku mingi, lakini nashukuru Mungu tulikuwa na wewe kabla tujapiga kura, lakini tena tunakuwa na wewe umepita sasa kura.
Yeah.
Kwanza unaweza ambia nini watazamaji wako kwa hii YouTube yetu ya Oscar Wesonga, unaweza ambia nini?
Jambo la kwanza ningependa kuwashukuru sana kwa kujitokeza na kudumisha amani wakati wa kura.
Naam.
Nawapongeza sana kwa kunipigia kura. Sasa mimi ni waziri wa wizara wa afya, lakini niko tayari kuwafanyia kazi na yale ambayo nilikuwa nawaambia nitawafanyia, nitahakikisha kwamba imefanyika.
Bwana Washington, najua sasa ungali kwa ile hafla ya shamra shamra zile unakumbuka siasa ulipiga, lakini Mungu akakusaidia ikapita. Nataka tuchukue huu muda mchache tuweze kunong'onezana moja mbili tatu kuhusu masuala ya afya kwa chuo hiki chetu cha anuai cha Sigalagala. Una mipango ipi ambayo umeandalia wanafunzi hasa sana wa chuo cha anuai cha Sigalagala ambayo kinapatikana kwenye kaunti ya Kakamega?
Mi jambo la kwanza niko nayo kwa akili saizi ni kuhakikisha kwamba tuko na hospitali hapa ndani ya shule ili tuboreshe afya yetu kama wanafunzi wa Sigalagala. Na kwa upande mwingine nitakuwa nahakikisha kwamba wanafunzi wa hapa wamepata mosquito nets ili wajikinge kutokana na magonjwa kama malaria, na wasichana pia wapate visodo.
Bwana Washington, ukitaja kuwa swala la hospitali limekuwa sio eti ni swala geni.
Yeah.
Nataka tu kama kwa manufaa ya mtazamaji wetu umwambie hospitali ilikuwa, zahanati yetu ipo, lakini kuna ile shida ya uhaba wa dawa. Hilo swala la uhaba wa dawa utalifanyia mambo yepi uhakikishe kuwa dawa zinaweza kupatikana?
Jambo la kwanza kwa sasa vile tunaongea hivi, dawa zipo, zililetwa wiki iliyopita na ziko tayari. Sasa kama kuna mwanafunzi yote ambaye anaweza kuwa na shida yote atapata usaidizi. Sasa kwa upande mwingine, upande wa afya juu nimezungumzia kuleta hospitalini hapa ndani ya shule. Nitakuwa na make sure nitapartner na County Government of Kakamega ili watuletee zile vifaa za kupima watu na at least wanaweza kutuletea professional doctor ili tupate usaidizi.
Kuna uhaba pia wa madaktari kwenye chuo chetu.
Yeah.
Ya, naona unaongelea uhaba wa madaktari pia. Na tukisonga mbele pia, Bwana Washington, kuna hili swala la wasichana umeguzia visodo, lakini hujaliguzia kiundani. Unajua wanadada hupata wakati mgumu sana pale ambapo yako darasani anahudhuria masomo yake, alafu wageni wanampata kighafla. Lakini pia ningeomba pia kama unaweza zungumzia kiundani ama mikakati ipi ama sijui kama utaungana na ule kiongozi wa wanadada chuoni alafu mjue vile mnaweza fanya, sijui kutakuwaje.
Mimi kwa upande wangu nitahakikisha kwamba tunaungana na ladies rep hapa ndani ili
Natumai unamjua kijina, usimuite tu, anaitwa Brilliant Isokon mwanahabari mwenzako.
yeah, brilliant. Yeah. Nitaungana naye ili tufanye jambo kuhusu swala hilo, ndio tusonge mbele na wasichana pia wasipate wakati mgumu wakiendelea na masomo yao.
Na tangu awali hapo jadi, Bwana Washington, tumekuwa na hili swala la ndoa chipukizi ambazo zinachipuka hapa kwenye chuo chetu hiki, alafu kina ndoa inazama tu ndani, na namaanisha ni watoto wanazaliwa shuleni hapa. Wewe kama waziri wa afya, unajua huyo mtoto ambaye amezaliwa hapa kwenye chuo cha anuai cha Sigalagala, pia yeye bado angali kwa mikono yake, maanake ashazaliwa na mwanafunzi. Unaweza kuwa na mikakati ipi? Lakini hapo awali ulikuwa umeniambia mambo ya neti.
Yeah.
Naomba pia kama unaweza zungumzia vitu fulani tu kuhusu hao wachanga wachanga, pia afya yao ni muhimu.
Kenye naweza fanya kulingana na uwezo wangu kama CS hapa shuleni, nitajaribu kuongea na school administration in partnership with County Government of Kakamega ili watusaidie kupata zile NHIF ili tujali maisha yao watoto pia ambao watazaliwa hapa ndani.
Na ukizungumzia NHIF pia ni swala ndefu, Bwana Washington, natumai utalizamia ndani, sio tu kunipiga tu hapa kioo alafu kesho nikuje nitukutana hapo nje nikueleze bwana, hiyo kadi uliyosema haipo.
Kwingineko pia tukisonga mbele, Bwana Washington, unajua afya haikuji tu kwa madawa peke yake. Afya pia ina usafi. Uko na mikakati na kidogo na waziri wa mazingira?
Yeah, huwa tunafanya pamoja naye.
Naam.
Yeah. Health na waziri wa mazingira ni kitu kimoja. Sasa tutakuwa tunashirikiana naye ili tuhakikishe ya kwamba usafi wetu pia imeimarika.
Swala la usafi ni swala kubwa, alafu hasa sana kwenye sekta yako ya kiafya. Natumai utaliangazia ndani kwa ndani kabisa. Ombi lako la mwisho labda kwa watazamaji wetu wa hii channel yangu na watazamaji, alafu haswa wale wanafunzi ambao walikupigia kura, unaweza ambia nini kwa kama sekundi 30 hivi?
Mimi naweza sema nimewashukuru sana kwa kunipigia kura na nitahakikisha ya kwamba kazi tumeifanya vile tulikuwa tumeagiza hapo mbeleni, na haki yetu pia mpaka tuiangalie na mpaka tuitetee kama wanafunzi wa Sigalagala.
Asante sana Bwana Washington. Umekuwa na mimi Oscar Wesonga, lakini kwa wakati wako nashukuru kwa kufika kwako. Mpenzi mtazamaji, endelea kutizama hii channel yangu ya Oscar Wesonga, ambapo tutakuwa tukikuletea maswala ya hapa na pale ambayo yanahusisha taarifa zote za humu nchini, hata zikiwa za kaunti ya Kakamega. Shukran.